Jeshi la polisi nchini Tanzania limesema Joseph Remigus aliyekuwa mkazi wa kijiji cha Karagara wilaya ya Misenyi mkoa wa Kagera aliyekuwa mtiania ya kugombea nafasi ya mwenyekiti wa kijiji kupitia Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa baadaye mwaka huu alipata ajali ya pikipiki akiwa anatoka baa kupata kinywaji, ajali iliyopelekea kifo chake siku moja baadaye. Polisi imetoa taarifa hiyo leo kupitia kwa msemaji wake kutokana na machapisho mbalimbali mitandaoni yaliyodai kuwa mwanachama huyo wa Chadema ameuawa na watu wasiofahamika. Taarifa sahihi ni kwamba Oktoba 31 mwaka 2024, Joseph majira ya saa 3 usiku akiwa anatoka baa aliyokuwa anakunywa pombe na akiwa amebebwa kwenye pikipiki walipata ajali, na baada ya ajali hiyo walipata msaada wa kufikishwa kwenye kituo cha afya Minziro na kupatiwa matibabu na kuruhusiwa. Novemba 1, 2024 majira ya saa 10:20 alfajiri ndipo zilipopokelewa taarifa katika kituo kidogo cha polisi Minziro kuwa Joseph Remigus amefariki dunia akiwa nyumbani kwake. Msemaji wa polisi David Misime amesema hadi sasa kwa ushahidi walionao ni kuwa kifo cha kada huyo wa Chadema kimesababishwa na ajali hiyo, na ametoa wito kwa yeyote mwenye taarifa tofauti na hiyo afikishe taarifa hiyo polisi ili aweze kufanyiwa kazi. Mimi ni Ezekiel Mtewele, Baharia TV, usisahau kusubscribe.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.